Wa shule za upili KUPPET kimepinga sera inayopendekeza kuondolewa kwa marupurupu ya walimu wanaohudumu katika maeneo yenye changamoto. Akizungumza mjini Nanyuki, katibu mkuu wa chama hicho katika kaunti ya Laikipia, Robert Miano, amesema kuwa mabadiliko ya sera hiyo yanatishia ustawi na maadili ya walimu ambao wamevumilia kwa muda mrefu changamoto za ukosefu wa usalama, miundo msingi duni ili kuelimisha wanafunzi katika maeneo yaliyosahaulika. Walimu hao sasa wanaitaka serikali kuu kushirikiana na tume ya walimu nchini, yani TSC, ili wabuni sera ambazo zitafaa walimu kote nchini.
Nimestuliwa sana na ripoti ambayo imetolewa na Cabinet Secretary Musalia Mudavadi ya kwamba the government inataka kuondoa hardship allowance kwa walimu na wafanyikazi wa Laikipia. Hiyo ni mambo imetustua sisi kwa sababu lile jambo lilifanya Laikipia iwekwe kwa ile kiwango ya hardship, mahali kuna ugumu sana. Yale mambo ambayo yamefanya Laikipia ikuwe hardship bado iko. Kama ni hali ya usalama, Laikipia usalama hakuna hata sasa. Mwalimu juzi kule Laikipia North alipigwa risasi kichwa, anatibiwa hapa cottage, bado usalama hauko sawa. Kama ni mambo ya transport na infrastructure, mabarabara bado iko vile ilikuwa, haija improve sana, na ukosefu wa maji na mambo kama yale. So mimi ningetaka kuuliza serikali inapofikiria kuondoa hardship allowance ichunge sana, isiguze Laikipia. Hauwezi ukakompea Laikipia na mtu ako Nyeri, mtu ako kule.
Na.